Alafu wakamchukua yule dada wakampeleka kwa Kristo, wakasema dini yetu inatuambia hivi, watu wa namna hii imetupasa kuwapiga kwa mawe hata kufa. Na wewe unasemaje? Yesu moyoni mwake akajua, mimi nimeleta upendo, mimi nimeleta uzima palipo na mauti, mimi nimeleta kuweka huru watu walipo na vifungo, mimi nimekuja kuleta jambo jipya, ili nguvu zishukazo kutoka juu zikiwaingia watu hawa wataacha uzinzi, zikiwaingia watu hawa wataacha wizi, zikiingia watu hawa wataacha uchawi, zikiingia watu hawa wataacha wizi. Sikiliza, Yesu akawaambia hivi, yeyote ambaye anajua ya kwamba hajawahi kutenda dhambi na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Sikiliza, baada ya Yesu kuwa amesema maneno yale, ndipo wale watu wote walikuwa wamekutanika, wakubwa kwa wadogo, walikuwa wamekutanika wazee kwa vijana, walikuwa wamekutanika na watoto wadogo. Maandiko yanasema ya kwamba ndipo ndani ya mioyo yao wakaanza kuhukumiwa, wakaanza kushtakiwa. Nakwambia leo unaweza ukahukumiwa na mtu kwa sababu umeiba, lakini kumbe naye kuhukumu na yeye jana ameiba. Unaweza ukashangaa unauawa na watu kwa sababu ya wizi, lakini kumbe mali alizonazo na yeye zinatokana na wizi. Unaweza ukashangaa leo unadhihakiwa kwa sababu ya zinaa, lakini huyu anayekudhihaki na yeye mke aliye naye sio wa kwake. Unaweza ukashangaa mtu anakuhukumu na kusema wewe ni mtukanaji, lakini kumbe na yeye ni msengenyaji. Lakini huyu Yesu hukumu zake ni za haki. Akasema kama unajua hujawahi kutenda dhambi, na uwe wa kwanza kumtupia jiwe. Wakachoma dhamiri zao, wakaanza kuondoka mmoja baada ya mwingine. Mwisho wa siku Yesu anajiinua, anamkuta mwanamke peke yake, anamuuliza wako wapi washtaki wako? Anasema hawapo. Yesu anamwambia kwamba hata mimi sikuhukumu, lakini akamwambia jambo moja, enenda zako usitende dhambi tena. Mpigie Bwana Yesu makofi glory. Sikiliza nikueleze, huyo Kristo ndio tumeleta habari zake. Yeye ana upendo wa kweli, yeye hahukumu kwa macho, yeye ana subira, yeye ametutuma, nendeni mbalimbali mkawaambie watu, mkaonyeshe upendo wangu, mkawaambie mimi ninaokoa, mkawaambie mimi ninabadilisha, mkawaambie hata mauti iliyokuwa imekaribia nina uwezo wa kuiepusha ukawa salama. Sikiliza nikueleze, huyo ndiye Yesu aliyetutuma na tumefika mahali hapa kuleta habari zake. Huyu Yesu ana nguvu, mpige Bwana Yesu makofi glory. Haleluya, haleluya. Yesu anasema yeye hata hesabu dhambi zako. Anatuambia katika kitabu cha Isaya, haya njoni sasa tusemezane, akina baba mbalimbali, hata kama mmekuwa mnaishi katika misingi ambayo ni ya dhambi nyekundu zimekuwa nyingi kama damu, lakini mimi nitawasamehe, lakini mimi nitawasafisha. Hata kama dhambi za vijana mbalimbali zilikuwa ni nyekundu kama damu, Yesu anasema ukija kwangu mimi nitakusamehe, nitakusafisha, utakuwa safi kama theluji, utakuwa safi kama sufu. Nendeni mkaambie mama mbalimbali, haijalishi dhambi zao zilikuwa ni nyekundu kama nini, mimi Yesu nitawabadilisha, mimi Yesu nitawaokoa, mimi Yesu nitawarudisha, mimi nitawasafisha, watakuwa safi kama theluji. Mpigie Bwana Yesu makofi, glory, haleluya. Haijalishi kuna wakati ulifika moyo wako ukainama, moyo wako ukachoka. Kuna wakati umefika, kuna watu wameamua hata wakaamua kujiua. Swala suluhisho sio kujiua. Kuna watu unaweza ukashangaa, kuna maneno yalitamkwa sehemu, roho zikaja zikamvaa, zikampelekea kunywa pombe. Wakati mwingine anakunywa pombe mpaka inafikia hatua anaweza akajisaidia. Sikiliza haya mateso, hakuna baba anayesema sasa ngoja nizae mtoto alafu siku moja mtoto huyo abaki kwenye dimbwi la pombe, anakunywa pombe hadi anajikojolea. Hakuna baba wa namna hiyo. Hakuna mama anayesema ngoja nibebe mimba miezi 9 nimzae binti, alafu binti huyo aonekane baadaye anaokota makopo mtaani. Hayupo mtu wa namna hiyo. Watu wote wanatamani watendewe mema, na Bwana anasema kama unataka utendewe mema, basi na wewe yatende mema. Huyu Yesu tunayeleta habari zake, yeye ndiye chanzo cha mema. Huyu ndiye kisima cha uzima, huyu ndiye kisima cha utakaso. Yeye anakupenda, yeye anakupenda, anajua si wewe unayefanya mambo hayo, isipokuwa kuna Roho. Sikiliza, unaweza ukashangaa umemsomesha mtoto, unaweza ukashangaa kijana wako ameendelea kujiandaa na maisha, amepambana kwa kazi zake halali, lakini mbele ya safari unashangaa kuna maneno yanatamkwa sehemu, unashangaa tayari akili zake zinaanza kuruka. Kuna watu wamemwonea wivu, kuna watu wanaweza kutamka maneno, kijana wako akawa ni mlevi kupindukia, ukafikiri amependa mwenyewe, lakini kumbe ni zile roho zinazomkamata, zinamuongoza, zinamtumikisha. Na hizo roho huwezi ukazishinda eti kwa sababu una mali nyingi. Hizo roho huwezi ukazishinda kwa sababu ya elimu kubwa, isipokuwa huyu Yesu ninayekueleza habari zake ndiye mwenye uwezo wa kuziondoa zile roho, na mtoto wako akabaki salama, binti yako akabaki salama. Pigia Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya, haleluya. Huyo Yesu ndiye ametutuma, ndiye ametupeleka tulete habari hizi njema katika nchi ya mbalimbali, kwa wababa mbalimbali, kwa mabinti mbalimbali. Wala usikate tamaa. Kuna watu wamefikia hatua wakaamua kujiua, wanaona sasa sioni kama na thamani yoyote, maana kunapokucha asubuhi anaanza kuelezea vioja alivyofanya, ya kwamba unajua jana ulikunywa sana pombe, kuna wakati ilifikia hatua ukavua nguo hadharani mbele ya wako zako ukawa unatukana. Kuna wakati ilifikia hatua umempiga mke wako pasipo sababu, unashangaa analia, anasema jamani, hizi pombe mbona zinanifanya hivi? Hakumbuki chochote. Kumbe yale mambo alikuwa anayatenda si kwa sababu anapenda, ila ni kwa sababu zipo roho zinazowinda roho yake, zipo roho zinazomkamata, zinazomtumikisha. Inawezekana zilitamkwa na wanadamu, inawezekana zilitamkwa na ndugu zikuitie, inawezekana zilitamkwa mahala fulani, kuna kilinge kilikaa. Ndiyo maana tukaanza kwanza kwa kuvunja vunja vilinge ili watu wa mbalimbali wapate kuwa salama. Mpigie Bwana Yesu makofi glory. Yesu ni mwaminifu. Yesu ana uwezo wa kusamehe dhambi za aina yoyote. Yesu ana upendo wa kweli. Yesu ni mwaminifu. Yeye ana huruma itokayo kwake. Yeye ana upendo wala habagui. Wanadamu hubaguana. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukashangaa hata kwenye misiba, ukiona unakuta watu wamekaa katika mafungu mafungu, ukiangalia vizuri unakuta pale ni kundi la wasomi, wanaona wao ni wa thamani sana kuliko wale wasiosoma. Ukiangalia kundi unaona la matajiri, wanahisi wao ni wa thamani sana kuliko wale masikini. Ukiona pembeni ndio kuna masikini, hao ndio wanaambiwa kimbia ulete jembe la kuchimbia kaburi, hao ndio wanaambiwa kimbia ulete vitu vimepungua. Lakini wale ambao wameonekana wenyewe ni wastaarabu, wamesoma, wana elimu, wana mali, unakuta sikiliza, hayo mabaguzi yote yanayotokea ni ya wanadamu, lakini Mungu yeye hana ubaguzi, anaachilia uzima wake ndani ya mtoto yatima, anaachilia uzima wake ndani ya mtu mwenye wazazi, anaachilia uhai wake ndani ya masikini, huo huo uhai anauachilia ndani ya tajiri. Ndio maana kwa ajili ya upendo huo ametutuma tuje mbalimbali. Anajua kuna masikini ni wa kwake, anajua kuna watu waliosoma ni wa kwake, anajua watu wasiosoma ni wa kwake, anajua watu watoto wadogo ni wa kwake, maana yeye amewaumba wote, anawatambua zaidi ya dini zenu, anawajua zaidi ya madhehebu yenu, ametutuma katikati yenu. Kazi hii hatujatuma na mwanadamu, kazi hii hatujatuma na dini yetu, hatuifanyi tupokee malipo, ila tunaifanya kwa sababu Kristo Yesu anakupenda, ametutuma tuje kukwambia habari hizi. Mpigie Bwana Yesu makofi, glory. Sikiliza, Yesu ana nguvu, Yesu ana uwezo, Yesu ana mamlaka. Yeye ana uwezo wa kubadilisha. Palipokuwa na hofu pakawa na utulivu. Yesu ana nguvu. Simama kwa miguu yako. Nikamwona kijana mmoja kule kwetu, wakati huo anasimama kwa miguu yako. Huyu kijana, kuna wizi ulitokea pale kijijini. Kumbuka huyu ni kijana wa pale nyumbani kabisa, maeneo ya nyumbani. Baada ya wizi kutokea, wale wezi watu wakaenda wakawahukumu huko, wamewapiga, wamewakatakata, wakawa wamewaua. Lakini kabla ya pale wakawa wamewapatia mateso mengi. Walipokuwa wanawapatia mateso, wanawahoji kule, mnashirikiana na nani? Kumbe katikati ya wale watu kuna mtu akawa na uhasama na mtu. Walipokuwa akitaja akamwambia siwajui jina, lakini kuna moja yuko moja mbili tatu. Yule mtu aliyekuwa na uhasama kwenye yoyo akasema huyo ni fulani. Basi watu wote wakaungana naye, wakatoka wakaja wakamkamata yule kijana. Yule kijana alikuwa ametoka gulioni, ametoka huko, ameenda amepeleka ulezi wake.
Kijana mtu mzima, ana mke na watoto, na majira hayo mke wake akawa na katoto kachanga kabisa. Sikiliza nikueleze, hata akajamaliza wiki, yeye ameenda kupeleka kule ulezi wake ili kwamba aje kumhudumia mke wake ambaye ni mzazi. Ametoka tu huko ndo anafika, hata dakika 2 hazijafika tayari wanafika, wanasema njoo, tuna shida na wewe. Walipozidi kwenda naye maeneo ya mbali, wanasema leo imetosha, umetajwa na wezi huko, kwa hiyo leo tunakumaliza. Kumbuka huyo ni kijana wa kijijini pale. Kumbuka ni kijana ambaye anafahamiana na watu, yaani kwa namna moja au nyingine wale wote walioko pale wanamfahamu. Unaweza kuta ni kaka wa baba mkubwa, unaweza kuta ni binamu, unaweza kuta ni mjomba, unaweza kuta ni shangazi. Sikiliza, wale wote ni ndugu. Lakini muda ukafika, majira kama haya, wakasema huyu kwa sababu ni ndugu yetu, tusubiri subiri kwanza kajua kaende. Sikiliza nikueleze. Alafu muda ulipofika wakampeleka kwenye mwamba. Sikiliza nikwambie, dhambi ni tamu sana wakati bado Mungu hajakuachia. Sikiliza, dhambi inaweza ikaonekana ni nzuri na inakunufaisha wakati bado Mungu amekufunika, ili usikie habari kama hizi utubu na kugeuka. Lakini usiposikia, lakini usiposikia, lakini usipoamini mapema, kuna majira yanakuja, basi Mungu anageuza kisogo. Naomba nikwambie, yule kijana muda ulipofika, wakasema sasa muda umefika, umekuwa kuku yetu. Kijana mwili wake ulibadilika ghafla, roho ya mauti ikamwingia. Akasema, ndugu zangu, mmenitoa mimi, ndo nilikuwa nafia kutoka gulioni, sina namna yoyote ambayo nimehusika katika wizi huo. Wakasema wewe imetosha. Walianza kumkatakata kwa mapanga, walianza kumchoma choma mikuki, walitoboa macho, walitoboa toboa utumbo, wakakatakata. Huyo ni damu ya pale pale. Sikiliza nikueleze, wewe unayefanya haraka kwenda kuhukumu, alafu baadaye watu wengi waliokuwa wakifanya hivyo walipozaa watoto wanashangaa kuna alama za visu, kuna alama za mikuki. Sikiliza nikueleze, usio mwepesi kukimbilia dhambi za namna hiyo, usio mwepesi kutoa hukumu. Maandiko anasema usihukumu usije ukahukumiwa. Sogeni tuombe, sisi tumeleta tu ujumbe. Sogea tuombe mahali hapa, sogea tuombe mahali hapa. Uliyeko kule mbali, hata mama mwenye biashara, kwa muda mfupi tu biashara yako itaharibika.
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Sogeni tuombe, msifikiri dunia tuko katika hali ya kawaida.
Niguse,
Wakati tusioutegemea lolote laweza kutokea juu ya watoto wenu.
niguse,
Kuna wengine mko hapo, watoto wenu wako mbali.
ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Ni nani atakayewalinda huko? Ni nani atakayewahifadhi? Wakati mwingine habari zinaweza kuwa zimekuja kwa ajili yako.
Niguse,
Mbele yako lipo shimo limechimbwa, usiweze kujua.
niguse, ukinigusa leo nitabaki salama.
Kijana mwenzangu, mzee wangu naye nisikia, ni nani ajuaye kama mbele yako kuna mtego umewekwa ambao umekaribia kwenda kunaswa hapo?
Niguse,
Imekuwa vema Yesu ametuma ujumbe wake mapema ili upate kusikia.
niguse, ukinigusa leo nitabaki salama.
Jesus, Jesus, Jesus. Naomba nianze na wale ambao wanasema mimi nimesikia neno lako pasipo kushawishiwa na mtu, pasipo kusukumwa na mtu.
Mikononi mwako Yesu kuna amani, na wewe.
Nimeona kabisa ni wakati wa kumpa Yesu maisha, anisamehe. Najiona napungua, nina dini yangu ni kweli, nina dhehebu langu ni kweli, lakini leo nimesikia hili neno limenigusa, natamani nimpe Yesu maisha. Kama uko mtu wa namna hiyo, usione aibu, usione aibu, nyosha mkono wako uje tuombe mahali hapa. Kama uko mahali hapa, sio tofauti na wale wajane.
Haleluya.
Kama leo uko hapa na unasikia moyoni mwako hili neno limekugusa na uko tayari kumpa Yesu maisha, ili wakati wowote wote likitokea uwe mikononi salama, uwe kwenye mikono ambayo itakuwa ni salama. Nyosha mkono wako.
Gusa wewe nitakuwa salama ye.
Jesus, Jesus,
Mikononi mwako Yesu kuna utulivu, niguse leo ili nibaki salama ye.
Jesus. Narudia, kama kuna mtu anasikia yuko tayari kumpa Yesu maisha, anyoshe mkono.
Mikononi mwako Yawe kuna amani ya kweli, ukinigusa na leo nitabaki salama.
Ashukuriwe Mungu awezaye. Basi hapo ulipo, mimi nitakwenda kukuombea.
Nimejaribu
Mimi ninakwenda kukuombea.
bila ya
Hata wewe mama uliyeko huko, sikiliza tu habari hizi. Kuna sehemu tuliwahi kwenda kuomba, kufanya huduma namna hii, tukaita watu namna hii, watu wakabeza.
sijaweza Yesu ni
Kulikuwepo na sikukuu ya mwaka mpya mbele yao. Sikiliza, kuna vijana Unahubiri kama leo tunaita kwamba njooni, kesho bado ni ndefu, wakaona ni upuuzi. Kumbe mauti imeandaliwa mbele yao. Siku hiyo hiyo usiku wanapata ajali ya pikipiki maeneo ya karibu hapo hapo, wanapoteza maisha. Mwaka mpya wa kuona. Basi mimi nitakwenda kuomba na wale ambao wako tayari kumpa Yesu maisha, nyosha mkono wako, wala usione aibu. Alafu tamka maneno haya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu. Fumba macho yako, fumba macho yako, sema: Bwana Yesu, nimelisikia neno lako nami nimekuamini, ninakuja kwako Bwana, ninatubu, ninakiri kwa kinywa changu kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, tena wewe ni unaokoa.
Yawe, uniguse niwe salama. Nimejaribu niguse tena
Naomba niokoe, naomba unisamehe dhambi zangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima.
Baba, maisha yangu bila sijaweza, niguse
Tangu leo nipe nguvu na ujasiri wa kukufuata.
mwili yangu bila
Naomba unisaidie, si mimi tu, kumbuka na wazazi wangu, kumbuka na watoto wangu, kumbuka na ndugu zangu, wakumbuke e Mungu, tusaidie mbalimbali.
sijaweza, uniguse, uniguse Yesu, bila wewe
Kwa jina la Yesu nimeomba hivi, amen. Fumba macho nami nitakuombea. Wakati huo mchungaji mwenyeji anaweza akawa anasogea mahali hapa. Baba, ninakubariki, ninakuinua, ninakutukuza. Hawa ni watu wako Mungu, nao Mungu nimewaeleza pendo lako, nimewaambia e Bwana, uko tayari kuwasamehe kabisa dhambi zao, makosa yao, uovu wao, uasi wao, hata kama mambo haya yalikuwa yamesimama na kubadilisha maisha yao, dhambi zao zikaonekana kuwa ni nyekundu kama damu, lakini wewe kwa neno lako nasema uko tayari kuwasamehe kabisa na kuwafanya safi na kuwasafisha, watakuwa safi kama theluji, tena kama sufu.
kanipa
Yesu, hiyo ndio kazi uliyotutuma, tumefika. Asante kwa matendo makuu unaendelea kuyatenda. Asante kwa ajili ya ushuhuda wa mtumishi wako Mama Rachel, ambao Mungu umetenda mambo haya na umeruhusu amefika katika masikio na katika macho ya watu mbalimbali. Kuna watu wengi ambao Mungu angetamani kusikia shuhuda hizi lakini hawakuweza. Kuna watu wengi walitamani wasikie mahubiri haya lakini hawakuweza. Lakini watu hawa Bwana wameweza kuyasikia, wameweza kusikia, wameweza kuona na muhusika, wameweza kusikia na mahubiri. Mungu wa mbingu na nchi, ninawaombea neema na rehema. Mungu kawakumbuke, Mungu kawasaidie. Wapo akina mama wenye matumbo ya kuzaa, Mungu, pasipo wewe kulinda uzao wao ni kazi bure. Wengine watoto wao wako mbali, wanahitaji msaada kutoka kwako, wanahitaji ulinzi. Inawezekana mahali hapa wako watoto yatima, hawana mtu wa kuwafariji, hawana mtu wa kuwashika kusikia joto lao, lakini Mungu wewe unasema ni baba yatima. Ninaweka yote mikononi mwako Yesu, kumbuke mbalimbali. Ikiwa umeruhusu tumefika katika ardhi hii, ikiwa umeruhusu Mungu tumekuwepo na tumeleta habari hizi, basi maneno haya ninayoweka ndani ya mioyo ya watu wako walioko karibu hapa na walioko mbali, wanaosikiliza huko kote, neema yako ikawe juu yao Yesu, neema ya wokovu ambayo imetusaidia tumefika mahala hapa, Bwana ikatamalaki. Wakumbuke watu hawa Baba. Inawezekana kuna watu hapa wana mateso, wana nguvu za giza, zipo roho za kuzimu, yapo majini yamewakamata, yamewatesa, yamewafunga, yamekamata maisha yao. Wengine majini yamekamata matumbo yao, wengine majini yamekamata viuno, yamekamata miguu, yamekamata maisha yao, wengine kutokufanikiwa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, ninaita moto ushukao, ninaita nguvu, ninaita uwezo wako kwa ajili ya kuwafungua. Gusa kila mmoja mmoja. Yesu, wewe ni moto wao, ninakuita ukashuke ukaharibu madhabahu zilizoko nyuma yao, ni madhabahu za mabibi, ni madhabahu za mababu, ni madhabahu za uovu za ukoo, katika jina la Yesu. Maneno yaliyotamkwa, wengine majina yao yametamkwa yakafungwa kwenye chupa, wengine majina yao Yakafukiwa makaburini katika jina la Yesu Kristo. Ninaangusha madhabahu, ninaangusha madhabahu, ninaangusha madhabahu, ninaangusha madhabahu, ninachoma kwa jina la Yesu, ninavunja, ninaharibu, ninaangusha, ninasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ee Mungu wa uzima, ee Baba wa milele, kumbuka watoto wako, kumbuka watumishi wako. Yesu, kumbuka kina mama hawa Bwana, kumbuka baba hawa Yesu, kumbuka vijana hawa. Neema yako Bwana ikawe juu yao. Yesu ninakubariki, Yesu ninakuinua, Yesu ninakutukuza. Unastahili sifa, unastahili heshima. Neema yako ikawe juu yao. Yesu kawalinde, Yesu kawatunze, ukawavuvie nguvu zako. Ee Mungu, wengine watokee hata kwa njia ya njozi, wengine sema nao kwa njia ya mawazo, wengine ndani ya nafsi zao, wengine weka maneno haya yakawe ndani mwao chemichemi inayobubujika kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Ya Yesu,
Baba, libarikiwe jina lako.
ya Yesu,
Mungu, liinuliwe jina lako. Asante mfalme mwema, asante Jehova. Kama kuna watu wana shida ya kiafya na wanasema wanahitaji msaada kutoka kwa Mungu, wasogea hapa mbele, watumishi waweze kuwekea mikono juu yao.
ya Yesu, kusafisha
Kama kuna watu wana shida za kiafya, kama kuna watu kuna mateso juu yao, kama kuna watu kuna namna wanaingia kwenye shida na mateso na wanahitaji msaada wa Mungu, usimameni hapa mbele ili watumishi wa Mungu wakaweke mikono juu yao.
kabisa damu ya Yesu, damu ya
Jesus, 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 Jesus.
Yesu,
Moyo wako angalia, pekee anayeweza kusaidia ni huyu Mungu ninayesema habari zake.
damu Yesu, kusafisha
Moyo wako ndani uangalie msaada pekee watoka kwa Mungu. Wanadamu kuna muda misaada yao inakoma, hawana tena la kufanya, hawana tena cha ziada, na wenyewe watakufa siku moja, watachukuliwa na kupelekwa makaburini, lakini huyu Mungu anaishi, yeye ana uwezo. Watumishi wa Mungu, tuombe, tuweke mikono juu ya watu hao wa Mungu, ili Mungu wa mbingu na nchi awakumbuke, awafungue kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
damu
Jesus.
ya mwana kondoo
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, Baba, tunakuita kwa ajili ya watoto wako waliofika mahali hapa, wanahitaji msaada kutoka kwako.
kusafisha kabisa Yes.
Mungu, tumefika kutimiza neno lako, ukasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea uzima, nao watapokea afya.
Damu ya
Yesu, tunaita neema yako juu yao.
Ya
Yesu, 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 angalia mateso yao, kwa akili zao zimefika mwisho.
Yesu, ya
Ee Mungu, angalia machozi yao, ni nani wa kuwafuta? Ni nani wa kuwakumbuka? Ila mkono wako ni nguvu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, ninaangusha madhabahu za giza, ninazivunja, ninaziharibu, ninazibomoa, ninapindua madhabahu, maneno yote yaliyotamkwa juu yako kinyume, ninayafuta kwa jina la Yesu. Mizimu iliyotumwa kwako, roho za giza zilizotumwa kwako, zikaja kwa njia ya ndoto, pengine ukapita njiani ukawa umetekwa kule ukaruka, pengine ukaitwa kichawi na kishirikina, kwa jina la Yesu Kristo. Pengine kuna nguo zako zilipotea zikaenda zikatengenezwa huko, zikawa sababu ya mateso yako, kwa jina la Yesu Kristo ninaangusha, ninabomoa hizo madhabahu zote, ninazitengua, ninaharibu, ninavunja kwa jina la Yesu, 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 ninaharibu madhabahu zote, hata kama ni za makaburini, ninaziangusha, ninazivunja, ninazitowesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Namkabidhi Mungu wetu kwa jina ukamponye, ukamrejeshe kila tatizo na gonjwa nateketeza
Baba milele, ubarikiwe, uinuliwe Mfalme, utukuzwe Jehova. Ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu mwenye upendo wa agape. Unapenda watu pasipo sababu, bali ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako tu. Unarehemu wewe mrehemuye, unamsamehe yule msamehaye.
Yesu, gusa Bwana Yesu, gusa Bwana Yesu, ponya Bwana Yesu, katika jina la na ng'oa kila mipango ya adui naing'oa katika jina la toka, achia, achia maisha, achia maisha, toka Bwana Yesu, kila maagano
Baba, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wakumbuke Bwana, wasaidie Mungu, wafungue Mungu, waweke huru na vifungo vyote vya giza kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Pokea sifa, heshima, utukufu na adhama, maana zote ni za kwako, maana umestahili hizi.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Atarudi. Ninamwamini Yesu atarudi, na siku moja Yesu atarudi. Asifiwe Mwokozi. Siku moja Yesu atarudi. Siku moja Yesu atarudi kunichukua.